Niwapongeze sana kwa usimamizi mzuri wa shule zenu za msingi na sekondari. Hongereni sana. Tulisema wakati ule tunafanya tathmini hapa ya elimu kwamba tunataka Kwimba tutambulike kwa matokeo mazuri kwenye eneo la elimu. Nikasema tunataka tusimame Kwimba kwenye upande wa utekelezaji wa miradi, tunapoletewa fedha tuwe ni sehemu ya kutolea mfano. Nimeona mnafanya vizuri, shule hizi ziko kwenu. Mafanikio yanayopatikana kwa watoto kufanya vizuri hauwezi kuyatenganisha na uongozi. Kwanza nyinyi madiwani, lakini wataalamu wenu pamoja na walimu. Akikwambia mtu kwamba shule hizi zinafanya vizuri ni kwa sababu imetokea tu, huyo atakuwa muongo, kwa sababu shule hizi zilikuwepo kabla, zimekuwepo leo na zitakuwepo kesho. Tumeona mfano mingi sana ya shule zilifanya vizuri, baadaye zikaporomoka. Ni kwa sababu ya usimamizi. Kwa mimi niwapongeze sana kwa matokeo mazuri, lakini pamoja na matokeo haya mazuri, lazima tuendelee kusimamia watoto kuanzia shule za msingi. Tukemee utoro, tukemee uozeshaji watoto wa kike. Ndugu zangu, mimi niwaambie kwenye hilo, ukiona hapa tunachukua hatua, mimi pamoja na kamati yangu ya usalama, usije kuja kunishauri kwamba nikusamehe, tutakosana.
Kidogo mafanikio katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kufanikiwa katika sekta mbalimbali ya elimu. Swala mojawapo pia ni katika matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka 2024 ambayo yametoka mwezi Julai, tulifanikiwa kupandisha ufaulu kwa 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliweza kupandisha ufaulu kwa namna ifuatayo. La kwanza, tumeweza kuingiza shule tatu za sekondari katika nafasi tatu za kimkoa. Shule ya kwanza ni Talo Sekondari, shule ya pili kimkoa ni Sumve Sekondari na shule ya tatu kimkoa ni Mwamashimba Sekondari. Lakini pia kwa upande wa Talo tumeweza kufanikiwa kuingia kwenye 10 bora za kitaifa. Imekuwa shule ya saba kati ya shule 941 zilizofanya mtihani wa kidato cha sita. Hayo ni sehemu ya mafanikio ambayo tunaendelea kuyapata katika idara yetu ya elimu sekondari, hasa ukizingatia mwezi wa 4 tu au wa tatu tuliweza pia kupewa cheti na Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Omar Mchengerwa mbunge, baada ya kufanikiwa kufikia malengo ya ufundishaji na ujifunzaji katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kwimba, na tulikuwa moja ya halmashauri saba ambazo tulipewa cheti.
Nimshukuru mkurugenzi wetu kwa kazi kubwa anayoifanya katika halmashauri ya Kwimba. Ndio maana leo unaiona Kwimba inang'aa, inakuwa ndani ya shule bora saba ikiwemo shule ya Talo, pamoja ukiangalia na shule ya Sumve ambayo ilikuwa na wanafunzi 290 lakini ikapata wani 278 na tu wakapatikana 12.
Kwa hiyo walimu hawa tuliwahamasisha na kwa kweli hata sisi wenyewe tuliwatia moyo, na kwa kweli wamepambana mpaka tumekuja kuona mikakati ile ambayo tuliiweka ya kwamba kila mmoja aweze kuwajibika, lakini pia hata na viongozi wote kwenye maeneo ya shule zetu hizi nao tuliweza kuwatia moyo na kuwahamasisha kwamba kila kiongozi kwenye eneo lake ahakikishe kwamba anasimamia. Kwa hiyo harakati zote hizi na mipango yote hii imeweza kuzaa matunda, na leo tumekuja kuona kwamba shule mojawapo ya Talo Sekondari kwa kidato cha sita imeweza kuwa ya saba kitaifa.
Lakini hiyo yote ni kwa walimu wale wale waliokuwepo, ni baada ya kukaa nao na kuwakumbusha majukumu yao.